Na leo ripoti za Bwigane TV tuko hapa Kaburi Moja jijini Dar es Salaam, tuko na mchungaji wa Simba tukizungumza mambo mbalimbali ya mpira. Hivi sasa ligi imesimama. Mchungaji, na kuona uko fiti kalkiti, mambo ni vipi mchungaji?
Yeah, Mungu ni mwema sana, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu tumemaliza ligi salama. Ila tumemaliza kwa matukio makubwa. Tena kwa kishindo.
Mmemaliza kwa kishindo.
Hivi unaweza kusema Simba ndio bingwa makombe yote unajua? Kishindo tulichoenda nacho.
Kuna watu walisema utawaaminishaje watu kwamba hii timu haina makombe misimu minne mfululizo
Yaani ni ngumu sana kuambia kwamba Simba hajawahi kuchukua miaka minne.
kwa lile paredi.
Kule paredi. Umeona?
Mchungaji, mmemaliza ligi hivi sasa na mna mambo mengi ya kufanya kujenga kikosi. Kulikuwa na taarifa kwamba inatakiwa mfanye uchaguzi kulingana na katiba mpya. Pengine unaiona wapi Simba msimu ujao?
Simba safari hii tunachoomba viongozi wetu umoja. Pasiwepo mambo yaliyotokea miaka iliyopita. Mfano wao wanaojiita manfresa kuwasema viongozi. Swala hilo tuachane nalo.
Sina wewe ni influencer
Ndio hilo nakwambia. Jambo hilo tuachane nalo. Mimi mwenyewe kuna sehemu nilikosea. Na mimi najuta maneno niliyozungumza. Lakini najiona ni wapi ambako nilijiona kwamba nilifanya kufanya makosa ni kurudia. Si ndio hivyo? Nilikuwa na makosa niliyafanya. Kwa hiyo kuna makosa tuliyafanya mwaka jana na msimu uliopita tutaki kuyarudia tena. Safari hii Simba inabidi uunganishwe. Simba iwe moja. Kuanzia juu mpaka chini. Mfano, ombi letu kwa wana Simba, kwa viongozi, wahakikishe watupatie siku moja weekend kuwaleta Simba pamoja. Watupeleke hata Coco Beach. Swala lile unaweza kuona dogo lakini inaunganisha sana watu. Ili kujua hilo, si tumekuja kuliona siku Simba amechukua kombe paredi, watu walikuwa na vitu vimewakaba humu. Kwa hiyo wakaamua kuvitapika vyote.
kivipi?
Kuvitapika kivipi? Matukio unaona waliofanyika kwa sababu hawakutani mara kwa mara. Kwa hiyo viongozi mimi nilikuwa nawashauri watafute weekend moja. Wawaunganishe wana Simba wote wakutane sehemu moja. Siku hiyo hata wakinywa maji tu yanatosha.
Watu wametembea kwa mguu kutoka airport mpaka
Ndio hayo sasa, ndio hayo nayokueleza sasa. Ile ni harusi wa muda mrefu, kukaa muda mrefu bila kukutana na viongozi, kukutana bila muda mrefu bila kuona makombe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba viongozi kabla tujaenda msimu mwingine watafute siku moja ya weekend wana Simba wakutane pamoja. Yanga leo mambo wanayofanya unaona kama madogo, lakini mambo makubwa yanaunganisha wanachama.
Kunywa supu.
Kunywa chai kama mara mwisho walikuwa wanakunywa chai na Kashata. Umeona ile inaunganisha watu. Lakini kama utakuwa huwaweki watu pamoja, utatengeneza mipasuko.
Pengine unaona ipi faida ya kuunganishwa wakati timu inajijenga, lakini pia imeanza kuonyesha mwanga mzuri wa kutoa baadhi ya mataji?
Ndio hiyo sasa, ndio inabidi sasa wakae pamoja. Sasa hivi inabidi Simba wawaite wiki, narudia tena weekend moja, wanachama, mashabiki, sehemu kama Coco Beach waende pale tena. Bahati nzuri sasa hivi tuna makombe. Viongozi waone, watu waone hata viongozi wao. Ile inaunganisha nguvu moja.
Waone makombe yao.
Yaone na makombe yao. Sasa madhara ya kubanabana haya ndio haya juzi watu mpaka wanaenda kujisaidia kwenye nyumba za watu. Haya mambo ya kubanabana watu hawa. Kwa sababu watu wana vitu wanataka vitoe, watavitolea wapi?
Sisi walisema pale ni sehemu ya kuchimba dawa,
Wewe bado hujanielewa. Yaani iko hivi. Viongozi wa Simba Sports Club, kitu ambacho wakifanya safari hii kuwakutanisha Simba pamoja. Hivi ni vilabu vikubwa. Hivi mwako unaga mikutano ya CCM. Wanakaa wanaitisha nini? Ya hadhara. Unajua kwa nini wanaitisha? Kuwaweka pamoja. Wanachama wao. Yanga wao wametumia staili ya kuwapa supu. Huku Simba wanaunganishwa na nini?
Lakini hii ikifanyika Dar es Salaam, huoni kama mashabiki wa mikoa mingine watakuwa wametengwa?
Hujaelewa, hujaelewa. Hujaelewa, hujaelewa. Yanga anavyofanyaga hapa wanawakilisha mpaka aliyoko Kyela. Yaani Yanga ukifanya hapa anamwakilisha mtu ambaye yuko Same. Si umeelewa? Yuko Tunduma anaunganishwa kwa kupitia aliyofanyika siku hilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaagiza, kwa sababu ni mwanachama wa Simba, naagiza viongozi, chagueni wiki imendi moja. Muwaite watu Coco Beach.
Hauwaombi, unawaagiza
Tunawaagiza, si tumewaweka sisi. Sasa tunamuomba nani? Kiongozi tumemchagua sisi. Kama tumemchagua sisi tunampa maagizo. Sasa umuombe tena, umuombe kivipi? Tunawaagiza mtuwekee siku tukutane pamoja. Jamaa atakwambia Simba Day. Simba Day ni tofauti na hii.
Simba Day ni kama
Kwa sababu Simba Day watu wanataka viingilio.
Hii nataka iwe free kabisa.
Ewe free. Watu hata mtu wa chini ambaye hajiwezi, ajikokote aende Coco Beach.
Kikubwa watu afike.
Afike.
Anywe maji ya Mo.
Mwana umenielewa? Anamuona kiongozi wake yule, anamuona Mangungu yule, anamuona sijui nani na Jayrutty huyu hapa, anamuona Magoli huyu hapa, anamuona Mo huyu hapa. Umeona bana? Anaona mabasi haya hapa. Ile tu naona jambo dogo inamfili mtu ajione klabu yangu.
Anapewa mokora bure.
Basi anaondoka hata kinunua, hata ukikabuka hata kinunua.
Pia jerojero.
Hata jerojero sio mbaya. Sio unanielewa mpaka hapo? Kwa ni jambo ambalo litaweka watu pamoja. Si umeelewa? Mpango huu angeufanya utaona mlipuko wa mwaka kesho. Hata kwenye kuuza jezi, watauza jezi mpaka waseme basi. Kwa sababu mtu anajifili timu yangu. Simba yangu, timu yangu. Umeona bana? Nimemwona Jayrutty, nimemuona Mo. Sema bana, hata mmoja kumuona, nimemwona Mangungu, nimemwona nani?
Hata hujawahi kumuona Mo.
Nimemwona Magoli. Watu wanajifili toka moyoni.
Watu wapige picha na tajiri.
Hata picha mnapiga, nakwambia wangetengeneza mlipuko wa kuuza jezi kuliko unavyofikiria. Sasa wao wanajificha. Wao hawaonekani. Watu wanakuwa na arosto. Ndio yale uliyoyaona juzi. Watu ni wengi sana. Hawajui wapi watatapikia mambo yao.
Ile kiu ya kuiona Simba yao.
Bwana umenielewa. Na makombe yao kama hivyo mchukua makombe waite pamoja.
Yaje.
Baada ya hapo ndio unaita watu wa mashina. Matawi unaita watu wa matawi. Unaita pamoja unakaa nao. Baada ya hapo unaitisha uchaguzi nani? Mkutano. Watu wanakutana wanafili timu yao. Mnazungumza mambo yenu mnamaliza. Si umeelewa? Ndio vitu ambavyo inabidi vifanyike sasa hivi ili msimu tunaouendea uwe bora zaidi kuliko misimu hii ambayo tulikuwa nayo. Na haya, huu ni ushauri tu. Na ushauri una mawili. Ufuate au usikubaliwe. Lakini sisi tumeona kwamba ndio swala pekee ambalo litatusaidia. Ile zana ya nguvu moja ambayo wazee wetu walituachia ndio hii inayokuambia mimi. Ile nguvu moja ndio hii inayokueleza mimi, hiyo inayokueleza ndio hiyo nguvu moja. Sasa hivi wewe haiwezekani eti mtu anasimama tu anakwambia kiongozi hafai, huyu hafai. Si umeelewa? Anakwambia basi ni bovu. Huyu tajiri huyu hafai. Hizo nguvu unazitoa wapi? Maana yake nini? Hawajakusanywa wakawekwa pamoja. Yanga wamefanikiwa. Ile pamoja sio kama viongozi wa Yanga hawana shida, kuna shida kubwa, lakini hawezi katoa siri zao ndani. Sisi wanatoa siri zetu ndani kwa sababu gani? Hamko kitu kimoja.
Kama familia hii.
Familia kwa imesambaratika. Madhaifu mnajua madhaifu yenu. Lakini madhaifu ya Yanga, lakini madhaifu ya Yanga ni mengi, lakini huwezi kuyaona kwa sababu wanaongea lugha. Mimi safari nimeamua kuzungumzia umoja ndani ya Simba. Ndio kitu ambacho tunataka tupigane nacho sasa hivi. Kila mwana Simba azungumzie umoja. Tuwe kitu kimoja. Sasa umoja huanziagi chini. Umoja unaanzia juu. Huku juu wakiwa wamoja na huku chini watakuwa. Msipokuwa wamoja huku juu na huku chini hamwezi kuwa wamoja. Malizeni tofauti zenu, Simba iwe moja. Hatutaki kuona haya yaliyotokea. Si unaelewa? Hatutaki haya yaliyo. Wewe umeona juzi mimi nimefurahi sana. Katika vitu ambavyo nimefurahi, Mo ka comment kitu ambacho amefanya nani? Jayrutty. Si umeelewa? Ni jambo zuri sana. Huu ndio umoja ambao mimi naupigia.
Inaonyesha tajiri ame appreciate juhudi za tajiri mwenzake.
Safi sana. Ndio mambo ambayo tunabidi tuyaone. Mo akifanya jambo zuri tunamsupport. Si umeelewa? Tunamsupport. Alafu watu wamegawanyika. Huyu ni upande wa jezi. Ni mzabuni wa jezi. Lakini Konki ni Mo. Umeelewa? Konki ni nani? Ni Mo. Kwa hiyo tunakoelekea sasa hivi tuunganishe Simba yetu, pasiwe na vipande vipande.
Bana, tukiachilia mbali hilo la